Na kusalimia katika jina la Yesu Kristo. Asanteni sana Praise, Mungu awabariki. Kazi yenu ni njema sana. Somo letu ni utakatifu. Somo letu ni utakatifu, na katika ibada hii kwa msaada wa Roho Mtakatifu ninaomba tujifunze ni nini maana ya utakatifu. Nini maana ya utakatifu? Tunaposema utakatifu tunamaanisha nini? Biblia inaposema mtakuwa watakatifu kwa kuwa mimi Mungu wenu ni mtakatifu, inamaanisha nini? Inamaanisha nini? Biblia inaposema watakatifu walioko duniani ndio walio bora, ndio waliopendezwa nao, inamaanisha nini? Kwa neno utakatifu linamaanisha nini? Neno utakatifu ni neno la Kiebrania linaitwa Kodes. Kodes. Q O D E S. Kodes. Q O D E S. Na linatamkwa Kadash. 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 Kadash kabisa ya kawaida, K A D A S H. Hilo neno lina maana, nitakupa tafsiri mbili na maana mbili. Maana ya kwanza nitakupa hiyo ya Kiebrania, lakini nitakupa tafsiri ya pili ya kikamusi, alafu nitakupeleka kwenye maandiko matakatifu yatakayotupa picha hasa tunaposema tuwe watakatifu tunamaanisha nini. Hilo neno Kadash lina maana kitu kilichotengwa na kuwekwa pembeni kwa matumizi ya Mungu. Ni kitu ambacho kimewekwa pembeni, set apart, kwa ajili ya matumizi ya Mungu. Kitu kilichotengwa na kuwekwa pembeni maalum kwa ajili ya Mungu tu na sio kitu kingine chochote. Kwa hiyo, kwa msingi huo, tunapoambiwa tuwe watakatifu, tunamaanishwa au tunatakiwa kuwa pembeni ama kuwa maalum kwa ajili ya Mungu tu. Sasa hilo neno linamaanisha kuwekwa pembeni au kando, ama basi kwa lugha nyingine ya kibibilia kuwekwa wakfu. Kuwekwa wakfu maana yake kitu hicho hakitakiwi kuguswa na kitu kingine chochote. Ndio maana maandiko yanasemaga ya kwamba sisi ni mboni ya jicho la Mungu. Maana yake ukiwa mtakatifu, anayekugusa amemgusa Mungu. Ndio maana taifa la Israeli kwa vile lilitengwa maalum na kufanywa kuwa taifa la Mungu, kuna wakati walipiga Waarabu kwa siku 6 tu. Piga! Kwa nini? Ni watu wa Mungu hasa. Wametengwa wawe mali ya Mungu na si vinginevyo. Nitakupa maandiko kadhaa. Kitabu cha Kumbukumbu la Torati 7:6 ni kitu kilichotengwa na kuwekwa pembeni kwa matumizi ya Mungu tu na sio vinginevyo. Kwa hiyo sisi ni hekalu la Mungu. Anayeharibu Hekalu hilo na Mungu anamharibu. Kwa nini? Sisi sio mali yetu wenyewe. Imeandikwa kwenye Warumi 14 ya kwamba sisi ni mali ya Mungu, wala sio mali yetu wenyewe. Ni hekalu la Mungu, ni nyumba ya Mungu. Hekalu ni mahali ambapo pametengwa kwa ajili ya mambo ya ibada. Siku moja Yesu alipokuwa akipita Yerusalemu, alikuta hekaluni watu wanauza njiwa, wanabadili fedha na kufanya biashara kama hizo. For the first time in history, kwa mara ya kwanza tunaambiwa Yesu hakutumia maneno rahisi, maneno ya upole, maneno ya kubembeleza. Alichukua kikoto, akapindua meza zao, akapindua meza zao. Mara ghafla aligeuka kuwa Samson. Alipindua meza zao, akawatandika, akawaambia nyumba yangu itaitwa nyumba ya sala. Maana yake wanafanya kitu haramu kwenye nyumba ya Mungu. Ni mahali ambapo watu walienda kutubu dhambi zao. Ni mahali ambapo watu walienda kutunza mahusiano yao na Mungu. Ni mahali ambapo watu walienda kumtumikia aliye hai. Yesu alipoingia akakuta wamegeuza kuwa ni soko huria, wanauza njiwa, wanabadilisha fedha. Aligeuza meza zao, akazipindua, aliwatandika, akawatoa nje wote, akawaambia imeandikwa ya kwamba nyumba yangu itaitwa nyumba ya sala. Mtu aliyeokoka ametengwa rasmi na kuwekwa rasmi kwa ajili ya mambo ya ufalme wa Mungu na sio vinginevyo. Ndio maana Biblia inasema kwamba miili yenu ni hekalu la Roho Mtakatifu, na mtu atakaye haribu hekalu hilo Mungu atamharibu. Ndio maana ukiokoka jiheshimu tafadhali. Yaani sisi sio watu wa kawaida. Tumeibeba nyumba, yani sisi ni nyumba ya Mungu. Ndani yetu sisi Yesu anaishi. Ndani yetu sisi Yesu anakaa. Katika kitabu cha Yohana, Injili ya Yohana sura ya 14 mstari wa 23, kabla sijakusomea Kumbukumbu la Torati, Yohana 14:23, Yesu akasema, mtu akinipenda atalishika neno langu na Baba yangu atampenda, nasi tutakuja kwake na kufanya makao kwake. Kwa sababu hiyo anasema mtu akimpenda Baba atayashika maneno ya Mungu. Kisha Yesu na Baba, yaani Mungu Baba na Roho Mtakatifu wanakuja kufanya makao kwetu. Na Biblia inasema hivi, sio mimi tena ninaishi, Kristo Yesu yu hai ndani yangu. Kwa mimi Sumari naye kuhubiri nilikufa. Nilikufa tarehe 27 mwezi wa 9 mwaka 1986 nilikufa. Alafu kikao cha kamati ya mazishi kilichukua muda mrefu kama wa mwaka mmoja. Kwa hiyo maiti ilikaa mochwari mwaka mmoja. Tarehe 20 mwezi wa 6 1987 nikazikwa pamoja na Kristo kwa njia ya ubatizo. Marehemu akazikwa kwa njia ya nini? Ya ubatizo. Nikafufuka pamoja na Kristo, wala sio mimi tena naishi, bali Kristo yu hai ndani yangu. UTAKATIFU ni kutengwa na kuwekwa pembeni special kwa ajili ya Mungu. Kumbukumbu 7:6. Kumbukumbu 7:6 anasema hivi, kwa maana wewe u taifa takatifu kwa Bwana. Wewe u taifa takatifu kwa Bwana Mungu wako. Bwana Mungu wako amekuchagua wewe, amekuchagua kuwa watu wake hasa. Yaani sisi ni wateule wa mheshimiwa wa mbinguni. Ninyi mnaofuatilia mambo ya serikali, kuna level ukiteuliwa na mkuu unaapishwa.
Unafanyaje? Unaapishwa. Yaani unakuwa wewe ni kitu kingine, umepelekwa level nyingine. Ndio maana wakiteuliwa wanaapishwa. Kuna level wameenda, na baada ya hapo wanaitwaga mheshimiwa. Na baada ya hapo haondolewi hivi hivi, wanasema hivi, anaondolewa na mamlaka ya uteuzi iliyomteua. Maana hakupigiwa kura. Hatujapigiwa kura kuokoka. Hatujapigiwa kura tuliookoka. Kuna aliyeona ya kwamba tunamfaa kwa kazi. Ndio maana nakusihi usimwangushe Mungu baba yako. Anajua hivi, yani ndani yako atafanya makao, ndani yako ataishi, ndani yako atatembea. Alafu inafika mahali sisi ni mkono wake, ni sikio lake, ni midomo yake, ni miguu yake, ni viungo vyake, anatutumia kama apendavyo. Ndio maana mtu yote uliookoka usiogope kuweka mikono kumwombea mgonjwa. Maandiko anasema mtaweka mikono yenu juu ya wagonjwa nao watapata afya. Kwa nini? Sio wewe unaishi. Kuna anayeishi ndani yako, ndiye anayetaka kuponya, anataka kuokoa, anataka kubariki, anataka kusaidia watu wake, anataka kumtandika viboko shetani, anatafuta mtu mmoja ambaye atamfanya kuwa rungu lake. Ndio maana maandiko anasema wewe huu rungu lako, wewe ni rungu la Bwana la kumchapa shetani. Kristo Yesu asifiwe. Kumbukumbu 7:6. Nisome tena. Anasema hivi: kwa kuwa wewe u taifa takatifu kwa Bwana Mungu wako, Bwana Mungu wako amekuchagua wewe kuwa watu wake hasa zaidi ya mataifa yote walioko juu ya uso wa nchi. Kumbukumbu 14:2 limerudiwa neno hilo. 14:2 Kumbukumbu, neno hilo limerudiwa. Kumbukumbu 14:2 limerudiwa. Anasema kwa kuwa wewe u taifa takatifu kwa Bwana Mungu wako, na Bwana amekuchagua wewe, amekuchagua kuwa watu wake hasa kuliko mataifa yote yaliyo juu ya uso wa nchi. Kwa hiyo utakatifu, kadash, ni kitendo cha wewe kuchaguliwa na kuwekwa pembeni. Akina mama mnakwenda sokoni, na kuna wengine mnakwendaga kwenye mitumba, unachagua mtumba, unaweka pembeni, una bargain bei. Na ukishachagua hakuna mwingine anakuja kuchagua. Ukienda sokoni ukichagua kitu ukaweka pembeni, hakuna mwingine anayegusa kitu hicho, maana wewe umekichagua na unasubiri kukilipia. Sasa sisi alituchagua kutoka duniani, kutoka kwenye makabila mbalimbali, mataifa mbalimbali, familia mbalimbali, alituchagua akatulipia deni ya damu yake Yesu Kristo, akalipa gharama ya deni zetu zote, akalipa thamani ya maisha yake, ya uhai wake pale Golgotha, akaangikwa, akatununua, akatufanya kuwa mali yake. Na maandiko anasema wewe sio mali yako mwenyewe, ni mali ya mwingine. Tumechumbiwa, sisi ni mabibi harusi watarajiwa. Alafu akagonga na muhuri. Wamasai wanajua kununua ng'ombe, unamgonga na muhuri ama unamfunga mguu kamba, anakuwa ni mali yako. Sisi tumegonga muhuri ya Roho Mtakatifu. Maandiko anasema mulitiwa muhuri na Roho Mtakatifu ambaye mmepewa ninyi mpaka siku ya ukombozi, ya kwamba hata kama tunapita duniani tunaishi, wanaona tuna nyama na damu kama wao, wanaona tumevaa nguo kama wao, wanaona tunapua kama wao, lakini ngoja nikwambie, sisi ni mali ya mwingine, tumenunuliwa, tumekombolewa, tumelipiwa gharama, tukagongwa na muhuri ya Roho Mtakatifu, na hapa duniani tunapita, wenyeji wetu ni kule mbinguni.
Alafu sio sisi tunaoishi, tulizikwa kwa njia ya ubatizo, wala sio mimi tena naishi, bali ni Kristo Yesu anaishi ndani yangu. Na kwa sababu hiyo, kwa nje namuona mwanadamu, lakini kwa ndani kuna Kristo mwenye uchungu na kanisa. Ndiye anayewaambia iweni watakatifu, maana yeye Baba yenu ni mtakatifu. Huyo Yesu ndiye anayewaambia acha dhambi, geuka, acha njia zako mbaya, maana Yesu ana uchungu na wewe, ana uchungu na wewe, anataka uishi maisha matakatifu, anataka kukuponya, anataka kukubariki, anataka kukutendea mema, anataka kupitia wewe aionyeshe dunia ya kwamba yeye ni yule jana na leo na hata milele. Yuko anayeishi ndani yako, ndiye anayeagiza tubu dhambi, geuka, mwamini Yesu, acha njia mbaya, maana yeye aliyetuita ni mtakatifu. Ni mwanaume yupi kati yenu atachumbia mwanamke, amlipie mahari, afunge naye ndoa, amweke pale ndani, alafu amruhusu kutembea na mwanaume mwingine yeyote? Huyo mwanaume hajazaliwa. Na ndivyo alivyo Mungu Baba yetu. Ana uchungu na sisi kama uchungu wa mke na mume. Ndio maana kitabu cha Wimbo Ulio Bora kinafundisha upendo wa Mungu na kanisa. Mungu anakupenda, ana uchungu nawe kuliko unavyodhani. Kumbukumbu 26:18. Kumbukumbu 26:18. Utakatifu ni agenda kubwa ya Mungu, anataka kanisa liwe takatifu. Na Yesu anakaribia kurudi. Kumbukumbu 26:18 anasema, naye Bwana amekuungama hivi leo. Amekuungama kwa maana ametamka, amekiri. Naye Bwana amekuungama hivi leo. Amekuungama hivi leo kuwa taifa iliyotengwa iwe yake yeye, iliyotengwa iwe yake yeye, kama alivyokuahidi, na kuwa ya kupasa kushika maagizo yake yote. Amekuungama, amekukiri, ameconfess kwamba wewe ni taifa iliyotengwa iwe yake yeye. Kwa utakatifu ni kitendo cha kutengwa na dunia, kutengwa na dhambi, kutengwa na uchafu, kutengwa na mambo ya dunia hii, alafu unakuwa wewe ni wa Bwana hasa. Yaani mtu akikuangalia hivi amuone Mungu wa Israeli. Kwa kanisa sio kitu cha kujichanganya changanya na dunia. No, never. Mungu hajawahi kuruhusu michanganyo. Kwa taarifa yako, sema kwa taarifa yako. Katika Torati haikuruhusiwa hata kuvaa nguo za rangi mbili tofauti ndani ya mwili wako. Katika Torati. Never. Haikutakiwa kuchanganya nyeusi na manjano na buluu. No, hawakuruhusiwa. Siku nyingine nitakusomea maandiko Bible study, ukiniuliza nitakuonyesha. Hiyo ni moja. Hawakuruhusiwa kuotesha mbegu za aina mbili kwenye shamba moja. Kama tunavyootesha mahindi na maharage na mtama kwenye Torati, haikuruhusiwa. Ndio maana Biblia inasema chachu kidogo inachachua nini? Kulikuwa kuna kanuni. Ndio maana kwenye Yakobo anasema inakuwaje kwenye kinywa chako ulimi huo inatoka baraka na laana? Haitakiwi kitu namna hiyo. Maanake ukiokoka nyoka kama rula. Ndio maana yake. Usijichanganye. Sisi tumetengwa na dunia kuwa mali ya Mungu. Warumi 1:1. Warumi 1:1. Warumi 1:1. Kitabu cha Warumi sura ya kwanza mstari wa kwanza. Neno kadash ni neno lilionyesha kutengwa na kuwekwa pembeni maalum kwa ajili ya Mungu. Kutengwa na dunia, kutengwa na wa mataifa. Ndio maana sisi tulipookoka tulichomoka kule kwenye dini.
Mungu hataki michanganyo. Mungu anataka watu special, watu ambao wametengwa na dunia, wametengwa na machafu, wametengwa na dhambi, wametengwa na ujinga, wametengwa na mambo ya giza, wamewekwa special kwa ajili ya Mungu mwenyewe. Warumi 1:1. Paulo mtume wa Kristo Yesu, aliyeitwa kuwa mtume na kutengwa aihubiri injili ya Mungu. Hilo neno kutengwa, and set apart. Nirudie. Paulo mtume wa Kristo Yesu aliyeitwa kuwa mtume na kutengwa aihubiri injili ya Mungu. Aliyeitwa kuwa mtume lakini akatengwa ili aihubiri injili ya Mungu, and set apart. Alitengwa, maana yake ametengwa na dini ya Kiyahudi, ametengwa na mambo ya familia za kipagani, ametengwa na uovu wa kila namna. Na kila Mungu alipotaka mtu fulani alimuita na akamtenga na mambo fulani. Ibrahimu aliambiwa ondoka, uondoke uende mpaka nchi nitakayokuonyesha. Maana baba yake alikuwa anaabudu miungu. Kitabu cha Joshua kinakuja kufafanua. Alitengwa na hiyo familia inayoabudu miungu. Ni wangapi mmeokoka mnampenda Yesu? Kuna mambo ambayo unashiriki kwenye familia yako yanamhuzunisha Mungu sana. Yaani watu wa sasa hivi anataka ampendeze Mungu, apendeze na duniani. Hakunaga wokovu wa namna hiyo. Anataka kwenye msiba na yeye anyolewe nywele kama familia anavyofanyaje. Maana ya kunyolewa nywele ni kujiungamanisha na mizimu na wafu. Kwa unataka uunganishwe na mizimu kwenye msiba wa binamu, alafu Jumapili unakuja kuimba Bwana umetamalaki. Mungu aliwaitaga watu akawatenga na mambo ya kwao, akawatenga na mila na desturi na mapokeo, ili kwamba wawe wake hasa. Tena maandiko yanasema usiguse kitu kichafu kabisa. Usiguse uchafu ukishaokoka. Lakini maana ya pili ya utakatifu kwenye kamusi kabisa, sa dictionary, tena ni Oxford Dictionary. Oxford Dictionary inaeleza utakatifu kwamba ni nini. Inasema hivi, utakatifu sawa ni kwa mujibu wa dictionary. Anasema ni kujitoa kabisa kwa Mungu, total devotion to God. Yaani hiyo ni kamusi ya duniani kwamba utakatifu ni kujitoa kabisa kwa Mungu, total devotion, kujitoa kabisa kwa Mungu. Haleluya. Tulipookoka ilikuwaga ukienda kubatizwa, hata hivyo Mungu atusaidie. Mungu na atusaidie. Tulipokuwaga miaka ile ilikuwaga ukienda kuokoka, ukienda kubatizwa mtoni, wanahakikisha wamekuvua bangili, wamekuvua maeleni, wamekuvua mikufu, wamekuvua hata kama ni miwani ungevuliwa. Yaani kitu chochote ambacho sio natural, yaani kitu ambacho sio cha asili, unaweka pembeni, unatumbukizwa mtoni, alafu ikitokea nywele inabaki juu, wanakuzamisha vizuri ili marehemu azikwe vizuri kwa amani. Ili marehemu azikwe. Wale mliofuatilia malaika malkia wa Uingereza alipokuwa anazikwa pale mwisho kabisa, yule kuhani alisema avuliwe sasa zile vitu vya heshima na bendera na vini vile vya ufalme. Alafu mwisho kabisa akasema, now Elizabeth, I allow you to go in peace. Ya sasa yeye kama yeye, achilia mambo ya cheo, achilia mambo ya hadhi, achilia mambo ya heshima, achilia mambo ya sijui nini. Sasa tunakuruhusu Elizabeth uende zako kwa amani. Total devotion to God. Kujitoa kabisa kwa Mungu. Ndio maana ya utakatifu kwa kamusi za duniani. Tena inaongeza inasema hivi, Na kupenda yale anayoyapenda yeye na kuchukia yale anayochukia yeye Mungu. Ndio kamusi inasema hivyo. Kwa hiyo utakatifu ni kujitoa kabisa kwa Mungu na kuchukia anayochukia na kupenda anayoyapenda. Kristo Yesu atusaidie. Hiyo kamusi inaendelea inasema hivi, na kuwa na nia moja na yeye. Kuwa na nia moja na nani? Maana yake mawazo ya Mungu yawe ni mawazo yako, nia ya Mungu iwe ndio nia yako, mawazo ya Mungu yawe ndio mawazo yako. Kila anachochukia na wewe unatakiwa kuchukia, kila anachokipinga na wewe unatakiwa kukipinga, kila anachokataa na wewe unatakiwa kukataa. Alafu kila anachokikubali na wewe unatakiwa kukikubali. Huo ndio utakatifu.